Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala haya ya Dunia Wiki Hii siku ya leo.
Bila shaka Beatrice, na ni papa hapa mtazamaji peke yake ambapo unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada, mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi kutoka ulimwenguni, ikiwemo taarifa kuhusiana na Liz Truss ambaye alishinda kwenye kinyang'anyiro cha uongozi cha chama tawala cha Conservative nchini Uingereza na kuchukua mahala pa Boris Johnson kuwa waziri mkuu mpya.
Tukitoka huko Uingereza tukuleta nchini Kenya ambapo mahakama ya upeo yadumisha ushindi wa William Ruto kwenye uchaguzi wa urais na ataapishwa tarehe 13 mwezi huu.
Na hali ya kiangazi yasababisha madhara makubwa nchini Kenya, huku zaidi ya ndovu 170 wakifa kwenye mbuga ya kitaifa ya Tsavo.
Bila shaka ndizo taarifa tu japo kiduchu ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Tunatoa mwaliko wa mapema sana, twende sawa hadi tamati katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala haya ya takriban dakika 30 tukupashe ya ulimwenguni. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana mtazamaji, mimi ni Isaac Lemoka.
Tuanzie nchini Uingereza. Liz Truss ambaye ni mshindi wa kinyang'anyiro cha uongozi wa chama tawala cha Conservative amechukua mahala pa Boris Johnson kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo.
Sherehe ya kumkabidhi mamlaka rasmi iliandaliwa siku ya Jumanne baada ya Truss na Johnson kukutana na Malkia Elizabeth wa Pili huko Scotland. Akiwa waziri mkuu wa tatu mwanamke wa Uingereza, Truss anakabiliwa na majukumu kadhaa ya dharura yakiwemo kukabiliana na mzozo unaokithiri wa kupanda kwa gharama ya maisha na kushughulikia mpango wa kuondoka kwa nchi hiyo kwenye muungano wa Ulaya kuhusiana na swala la Ireland Kaskazini ili kuepusha kuzozana na muungano wa Ulaya. Aliahidi kuimarisha uchumi, kupunguza gharama ya kawi, kujenga shule zaidi na kuboresha mfumo wa afya. Awali, Boris Johnson alitoa hotuba yake ya mwisho kabla ya kuelekea huko Balmoral kukutana na Malkia. Raia wa nchi hiyo wanasubiri kwa hamu kuona iwapo Truss atafaulu kukabiliana na changamoto nyingi zinazoikumba. Benki Kuu nchini humo mwezi uliopita ilibashiri kwamba bei za juu za kawi zitapandisha kiwango cha mfumo wa bei nchini humo kufikia asilimia 13 katika robo ya tatu ya mwaka huu, huku kikitarajiwa kuendelea hadi mwaka ujao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Tukitoka huko Uingereza, mtaalamu mmoja wa masuala ya uhifadhi wa wanyamapori amesema kuwa athari za mabadiliko ya hali ya anga kikiwemo kiangazi cha muda mrefu nchini Kenya zimesababisha vifo vya ndovu kadhaa nchini Kenya.
Mtaalamu mmoja katika wakfu wa uhifadhi wa wanyamapori barani Afrika, Nancy Githaiga, alisema kuwa kwenye mbuga ya kitaifa ya Tsavo ambayo ndio kubwa zaidi ya uhifadhi wa wanyamapori nchini Kenya, zaidi ya ndovu 170 wamekufa katika muda wa mwaka mmoja uliopita kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
What is happening is that you find the wildlife is moving from the parks if there is no water, going to the communities and creating human-wildlife conflict.
Alisema kuwa kurejeshwa kwa makao ya wanyamapori ni jukumu la dharura ili kuepusha mzozo kati ya binadamu na wanyama hao. Alisema kuwa wanyama hao huondoka kwenye hifadhi zao iwapo hakuna maji na kuvamia makazi ya watu, huku watu wakiamua kuwaua iwapo watawaua mifugo wao. Alisema wanatekeleza juhudi za kuhakikisha wanyama hao wanapata maji ya kutosha na malisho kwenye makao yao, kwa vile mbuga kama hiyo ya Tsavo haijapata mvua kwa muda wa miaka miwili. Hivyo basi ipo haja ya kurejesha misitu ili kuepusha changamoto kama hizo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Kando na hayo mtazamaji, mahakama ya upeo nchini Kenya ilitupilia mbali rufaa za kupinga ushindi wa rais mteule William Ruto, ikisema walalamishi akiwemo kiongozi wa muda mrefu wa upinzani Raila Odinga hawakuwasilisha ushahidi madhubuti.
Jaji Mkuu Martha Koome alisema kuwa jopo hilo la majaji 7 liliamua kwa kauli moja kutupilia mbali rufaa zilizojumuishwa pamoja za kupinga ushindi wa Ruto kwa ukosefu wa ushahidi madhubuti.
A unanimous decision Of the court, and we make the following orders.
Majaji hao walisema kuwa walalamishi pia walishindwa kuthibitisha kwamba mchakato wa uchaguzi ulikumbwa na kasoro ambazo huenda zingeathiri matokeo. Kwenye hotuba yake ya ushindi, Rais mteule William Ruto alipongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na mwenyekiti wake akiwataja kwa mashujaa.
That is how Kenya is going to move forward.
Alisema atashirikiana na upinzani ili kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni. Raila Odinga aliyekuwa mlalamishi mkuu mahakamani alipinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu wa urais na akasema anaheshimu uamuzi wa mahakama hiyo ya upeo wa kudumisha ushindi wa William Ruto ingawa hakubaliani nao. Rais mteule Dr. William Ruto sasa ataapishwa wiki ijayo siku ya Jumanne tarehe 13 kuambatana na katiba, ambapo anafaa kuapishwa siku 7 baada ya kuamuliwa kwa kesi za kiuchaguzi.
Israel ilifanyia mabadiliko kanuni kuhusu kuingia kwa wageni kwenye Ukingo wa Magharibi baada ya kuondoa vifungu vilivyozua utata vinavyowahitaji wageni kwenye eneo hilo kuwafahamisha maafisa wa Israel iwapo wana uhusiano wowote wa kimapenzi na Wapalestina.
Kanuni hizo mpya zimeondoa sharti lililomhitaji mgeni anayeanzisha uhusiano na mkazi wa ukingo huo wa Magharibi baada ya kuingia kwenye eneo hilo afahamishe maafisa wa Israeli katika muda wa siku 30 na kuwasilisha ombi kwa mamlaka ya Wapalestina ili kurasimishwa kwa uhusiano huo katika muda wa siku 90 au leseni zao kutoka Israeli zifikie kikomo na mgeni huyo alazimike kuondoka nchini humo mara moja. Rasimu ya kanuni hizo mpya ilitolewa mwezi Februari na mshirikishi wa shughuli za serikali kwenye maeneo ya Wapalestina ambacho ni kitengo cha Wizara ya Ulinzi ya Israeli kinachoshughulikia masuala ya raia wa Kipalestina. Kanuni hizo zilifaa kuanza kutekelezwa mwezi Julai lakini zikacheleweshwa kutokana na rufaa zilizowasilishwa kwenye mahakama ya upeo. Kulingana na kanuni hizo, mgeni aliyeolewa na Mpalestina, yule anayenuia kumwoa Mpalestina au kuanzisha uhusiano na pamoja ni sharti afahamishe maafisa wa Israeli kabla ya kuwasili kwenye ukingo huo. Kanuni hizo mpya pia ziliondoa kifungu cha kudhibiti idadi ya wahadhiri na wanafunzi wa kigeni wanaozuru vyuo vikuu vya Kipalestina ambayo awali ilikuwa walimu 100 na wanafunzi 150.
Tukiachana na hayo mtazamaji, licha ya kuripotiwa kwa michamko mipya mibaya zaidi na ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19, baadhi ya nchi zimeamua kulegeza na hata kuondoa vikwazo vya kuzuia msambao wa ugonjwa huo kutokana na hali ngumu za kiuchumi na uchovu katika kupambana ama kukabiliana na virusi hivi.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kwamba kujifunza kuishi na COVID-19 hakumaanishi kwamba janga hilo limekomeshwa.
It's reasonable to expect an increase in hospitalizations and deaths in the coming months.
Alisema kuwa huku hali ya baridi ikiwadia kwenye sehemu ya kaskazini, kuna uwezekano wa maambukizi na vifo zaidi katika miezi ijayo. Alisema kuwa aina ya virusi hivyo ya Omicron inayoenea kwa haraka huku kukiwa na uwezekano wa kuchipuka kwa aina hatari zaidi. Wakati huo huo, alisema kuwa ni idadi ndogo ya watu wanaokabiliwa na hatari ya kuambukizwa waliopata chanjo, hasa katika nchi za mapato ya chini na hata kwenye nchi za mapato ya juu ni asilimia 30 pekee ya wahudumu wa afya na asilimia 20 pekee ya wazee ndio waliopata chanjo. Alisema kuwa tahadhari zinafaa kuendelea kuchukuliwa kuepusha maambukizi au iwapo mtu ameambukizwa azuiwe kuathirika zaidi au hata kuaga dunia. Alitoa wito kwa serikali zote kuimarisha sera ili kutumia mbinu za kunusuru maisha kukabiliana na janga hilo. Zainab Said, Dunia Wiki Hii.
Nchini Iran, Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Iran ilisema kuwa jibu la nchi hiyo kwa kauli ya Marekani kuhusiana na maoni yake kwa rasimu ya mwisho inayopendekezwa na Muungano wa Ulaya kuhusu kuafikiwa kwa mkataba mpya wa kinyuklia ni bayana na halali, kwa mujibu wa shirika la habari la
توافق برجام و توافقی که احتمال می‌رود در آینده شکل بگیره.
Msemaji wa wizara hiyo Nasser Kanaani aliwaarifu wanahabari kwamba iwapo Marekani itadhihirisha azma ya kuafikiwa kwa mkataba huo, jibu la Iran linaweza kuweka msingi wa kuhitimishwa kwa mashauriano kuhusu kufufuliwa kwa mkataba wa kinyuklia wa mwaka 2015 katika kipindi kifupi.
Alisema kuwa malengo makuu ya utawala wa Iran na kundi la upatanishi kwenye mashauriano hayo ya kinuklia ni kuondolewa kwa vikwazo vya Marekani na kulinda maslahi ya kiuchumi ya Iran. Alipoulizwa kuhusu mahitaji ya kawi ya mataifa ya Ulaya na uwezekano wa kuagiza kawi kutoka Iran wakati wa kutiwa saini kwa mkataba mpya wa kinuklia, Kanani alisema kuwa iwapo mashauriano hayo ya kinuklia yatafanikiwa na iwapo vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran vitaondolewa, nchi hiyo inaweza kutimiza mahitaji mengi kawi barani Ulaya. Alipoulizwa kuhusu mahitaji ya kawi ya mataifa ya Ulaya na uwezekano wa kuagiza kawi kutoka Iran wakati wa kutiwa saini kwa mkataba mpya wa kinuklia, Kanani alisema kuwa iwapo mashauriano hayo ya kinuklia yatafanikiwa na iwapo vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran vitaondolewa, nchi hiyo inaweza kutimiza mahitaji mengi ya kawi barani Ulaya. Iran ilitia saini mkataba wa kinuklia na nchi zilizostawi mwezi Julai mwaka 2015 ambapo ilikubali kudhibiti mpango wake wa kinuklia ili nayo iondolewe vikwazo.
Na katibu mkuu wa shirikisho la mataifa ya Kiarabu Ahmed Aboul Gheit alikutana na kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi wa Kipalestina Philippe Lazzarini katika makao makuu ya shirikisho hilo jijini Cairo.
Mkutano huo uliangazia changamoto zinazokabili shirika hilo na matatizo ya kifedha yanayotatiza shughuli zake kwa sasa, hasa kutokana na mizozo ya kimataifa inayosababisha kupungua kwa fedha za utoaji misaada ya kibinadamu. Msemaji wa katibu mkuu wa shirikisho hilo Jamal Rashdi alikariri umuhimu mkubwa wa shirika hilo hasa katika awamu ya sasa ambapo wakimbizi wa Kipalestina kwenye maeneo matano ambayo shirika la UNRWA linatekeleza shughuli zake wanakabiliwa na hali ngumu zaidi. Aboul Gheit alielezewa na Lazzarini kuhusu hali ya kifedha ya shirika hilo kwa sasa. Kwa mujibu wa Rashdi, aliongeza kusema kuwa Aboul Gheit na Lazzarini walijadili mipango ya kuimarisha ufadhili wa shirika hilo katika awamu ijayo.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya mtazamaji, yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua.
Usiende mbali mtazamaji, kwa sababu kipindi Dunia Wiki Hii kinakwenda kwenye mapumziko mafupi. Ndiyo, mafupi sana. Naam, hii unaitizama ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya.
China imeendelea kuwa na mahusiano na nchi tofauti tofauti kote duniani yanayoleta manufaa kwa pande zote mbili. Jione.
Afisa mmoja mkuu wa serikali ya Ethiopia alisema kuwa nchi hiyo na China zina ushirikiano thabiti unaowekewa misingi katika manufaa kwa pande zote. Waziri wa fedha wa Ethiopia Ahmed Shide kwenye mahojiano ya hivi majuzi alisema kuwa nchi hizo mbili zenye uhusiano wa kirafiki zimekuwa zikishirikiana katika sekta nyingi.
In terms of technical support and capacity building, China has been helping in agricultural sector and also in other sectors. We are also working on strategic partnerships in terms of developing natural resource.
Alisema kuwa China imeisaidia Ethiopia kutekeleza miradi ya barabara, kawi, maeneo ya viwandani na uwasilishaji maji. Alielezea imani yake kwamba ushirikiano baina ya nchi hizi mbili utaimarika huku nchi hizo na raia wake wakinufaika. Na afisa mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alisema kwamba ushirikiano baina ya bara ya Afrika na China ambao tayari umeleta manufaa makubwa utaendelea kuimarika. Julien Paluku Hayonga ambaye ni waziri wa viwanda alisema kuwa anatarajia kwamba pande hizi mbili zitaendelea kushirikiana na kuboresha uhusiano baina yake. Huu ni mwaka wa 50 tangu kurejeshwa kwa uhusiano wa kawaida wa kidiplomasia baina ya China na DRC. Hayonge alisema anatarajia kwamba uhusiano baina ya nchi hizi mbili utaimarika zaidi na kuleta manufaa zaidi kwa pande zote mbili. Kwingineko, kampuni za Kichina zilitoa mchango wa dola 250,000 za Kimarekani kwa waathiriwa wa mafuriko katika jimbo la Balochistan nchini Pakistan.
Yamkini watu 256 waliaga dunia huku wengine 166 wakijeruhiwa kufuatia mafuriko katika jimbo hilo, huku zaidi ya watu milioni 9 na maeneo 31 kwenye jimbo hilo wakiathirika, ambapo watu 7,000 wanaishi kambini.
Fashion Show 2022.
Na maonyesho ya mitindo ya mavazi yaliandaliwa katika jiji kuu la Zimbabwe, Harare, na kuwavutia washonaji nguo wa Kichina na wa nchi hiyo walioonyesha vipaji vyao kwa ulimwengu mwishoni mwa juma. Zainab Said, Dunia Wiki Hii.
Wenye magari katika jiji kuu la Yemen huko Sanaa wanalazimika kusubiri kwenye foleni ndefu ndefu katika barabara za jiji hilo kutokana na uhaba mkubwa wa mafuta.
Kundi la waasi la Houthi linalodhibiti jiji hilo tangu mwaka 2014 baada ya kufurusha serikali inayotambulika kimataifa lilisema kuwa muungano unaoongozwa na Saudi Arabia umezuia meli 9 za mafuta zilizokuwa zikijaribu kuingia kwenye mabandari yanayodhibitiwa na kundi hilo. Uhaba huo wa mafuta umeifanya kampuni ya mafuta inayodhibitiwa na kundi la Houthi kukatiza uwasilishaji mafuta kwenye vituo vya mafuta mijini na hivyo kusababisha milolongo mirefu ya magari barabarani. Yemen imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwishoni mwa mwaka 2014 wakati wanamgambo wa kundi la Houthi walipoteka majimbo kadhaa kaskazini ya nchi hiyo na kuifurusha serikali inayotambulika kimataifa ya Rais Abdi Rabu Mansur Hadi kutoka jiji kuu Sanaa. Saudi Arabia imekuwa ikiongoza muungano wa kijeshi wa mataifa ya Kiarabu ulioingilia kati mwaka 2015 kuisaidia serikali ya Yemen. Kufuatia upatanishi wa Umoja wa Mataifa, nchi zinazozozana nchini Yemen yaliafikia mkataba wa kusitisha vita kwa miezi miwili tarehe 2 mwezi Aprili, hatua iliyowezesha meli kadhaa za mafuta kuingia kwenye mabandari yanayodhibitiwa na kundi la Houthi.
Na katibu mkuu wa shirikisho la mataifa ya Kiarabu Ahmed Aboul Gheit alikutana na kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi wa Kipalestina Philippe Lazzarini katika makao makuu ya shirikisho hilo jijini Cairo.
Trudeau alisema kuwa mashambulizi hayo yanavunja moyo huku akiyashutumu vikali. Alisema wanachunguza hali hiyo na kwamba serikali itaendelea kushirikiana na watawala wa jimbo la Saskatchewan ambako kisa hicho kilitokea. Aliwataka wakazi kuripoti kisa chochote kinachoibua wasiwasi. Bendera kwenye majumba yote ya serikali pamoja na ile ya mnara wa amani zilipeperushwa nusu mlingoti. Alisema ni jambo la kushangaza kuwa matukio ya aina hiyo yameongezeka katika muda wa miaka kadhaa iliyopita.
Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri alikutana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Saudi Arabia Prince Faisal bin Farhan Al Saud aliyezuru.
Viongozi hao wawili walijadili uhusiano baina ya nchi hiyo na masuala ya kanda na kimataifa yanayohusu nchi hizo mbili, kwa mujibu wa afisi ya rais wa Misri. Sisi alikariri kwamba uhusiano baina ya nchi hizo mbili ni nguzo ya udhabiti katika eneo lote la Mashariki ya Kati, hasa ikitiliwa maanani hali inayokumba nchi ya Kiarabu pamoja na changamoto zinazozikumba. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya hatibu wa afisi ya rais wa Misri, Bassam Radi. Kwa upande wake, Prince Faisal bin Farhan alikariri kujitolea kwa ufalme huo kuimarisha ushirikiano na Misri katika viwango mbalimbali na kwamba Saudi Arabia inaazimia kuimarisha ushirikishi na Misri kuhusiana na masuala ya kanda na kimataifa. Mnamo mwezi Juni, mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Prince Mohammed bin Salman Al Saud alizuru Misri ambapo alikutana na Sisi na kushuhudia kutiwa saini kwa mikataba 14 ya uwekezaji ya thamani ya dola bilioni 7.7 za Kimarekani iliyohusisha muundo msingi, kawi safi, biashara kwa njia ya mtandao, shughuli za kifedha kwa njia ya dijitali na sekta nyingine.
Tuelekee nchini Rwanda. Nchi hiyo iliwapa majina watoto 20 wa sokwe waliozaliwa katika muda wa miezi 12 iliyopita kwenye hafla ya kila mwaka ya uhifadhi wa wanyama hao iliyoandaliwa katika mlima wa Volcano katika jimbo la Kaskazini.
Hafla hiyo ya kila mwaka iliandaliwa kwa mara ya 18 na iliongozwa na mama wa taifa hilo Jeannette Kagame na waziri mkuu wa nchi hiyo Edouard Ngirente na kuhudhuriwa na maelfu ya raia wa nchi hiyo, mabalozi, wageni waheshimiwa, mabingwa wa michezo, wanamuziki mashuhuri, wahisani na wapenzi wa masuala ya uhifadhi wa wanyamapori kutoka kote duniani. Ngirente alisema kuwa hafla hiyo ni dhihirisho la kujitolea kwa Rwanda kuwahifadhi wanyama hao na jukumu ambalo hatua hiyo hutekeleza katika mabadiliko ya kijamii na kiuchumi nchini humo. Alisema kuwa watoto hao 20 wa sokwe pamoja na familia moja ya sokwe iliyopewa majina na pia mamia ya wengine waliopewa majina katika muda wa miaka 18 iliyopita wametokana na juhudi za miongo kadhaa za uhifadhi nchini humo. Alitoa wito kwa jamii zinazoishi viungani mwa mbuga za kitaifa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kuhifadhi wanyamapori. Wale waliowapa watoto hao wa sokwe majina mwaka huu ni pamoja na washirika, wataalam wa uhifadhi wa wanyamapori, watu mashuhuri duniani, wageni waheshimiwa na marafiki wa Rwanda. Mnamo mwaka wa 1996, shirika la kimataifa kuhusu uhifadhi wa maumbile lililainisha sokwe wanaoishi milimani kuwa wanaokabiliwa na hatari ya kuangamia. Hata hivyo, mnamo mwaka wa 2018, shirika hilo lilisema kuwa hali ya wanyama hao imeimarika kutokana na juhudi za pamoja za uhifadhi. Hafla hiyo ya kila mwaka imekuwa sherehe kuu ya utalii katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Imeimarisha juhudi za kuwahifadhi sokwe wanaoishi milimani, hali ambayo imewezesha Rwanda kuboresha mapato yake yanayotokana na utalii. Lengo kuu la sherehe hiyo ni kuwezesha kufuatiliwa kwa kila sokwe na makundi yao porini. Tangu ilipoanzishwa mwaka wa 2005, watoto 354 wa sokwe wamepewa majina kwenye hafla hiyo.
Naam, na sherehe ya kimataifa ya kila mwaka ya muziki iliandaliwa mwishoni mwa juma jijini Goma, kaskazini mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi ndivyo mambo yalivyokwenda.
Wanamuziki kadhaa waliwaburudisha mashabiki kwenye uwanja wa soko wa afya katikati ya jiji hilo. Ada ya $1 ya Kimarekani iliyotozwa itatumiwa kuwasaidia watu wasiojiweza na wale waliopoteza makazi kutokana na mizozo ambayo imedumu kwa miongo kadhaa nchini humo, hasa watoto na vijana. Wanamuziki na wasanii pia waliwasaidia watoto jijini Goma kwa kuwapa chakula na kuwashauri ili kurejesha imani yao kuhusu maisha bora na kuwarejesha kwenye mienendo ifaayo. Msimamizi wa kituo kimoja cha watoto yatima alisema kuwa ziara za wasanii hao husaidia kuwapa matumaini watoto waliotelekezwa au kupoteza familia zao.
Upembe wa ndovu uliodumu kwa miaka nusu milioni uligunduliwa kwenye eneo la pwani ya kusini ya Israel kwa mujibu wa halmashauri ya vifaa vya kale nchini humo.
Upembe huo wa urefu wa mita 2.5 uliokuwa wa ndovu aliyekuwa na pembe zilizonyooka aliyefahamika kuwa Palaeoxodon antiquus ulifufuliwa na ukafanyiwa utafiti na taasisi mbalimbali zikiwemo halmashauri hiyo ya vifaa vya kale na vyuo vikuu vya Tel Aviv na Ben Gurion kwa mujibu wa halmashauri hiyo. Ugunduzi huo ulibainisha kuhusu maisha ya watu walioishi katika nyakati za kale, hasa mienendo yao ya uwindaji. Ilisema kuwa aina hiyo kubwa huenda iliwasili kwenye eneo hilo takriban miaka 800,000 iliyopita, lakini ikaangamia miaka 400,000 iliyopita. Mabaki ya mifupa ya ng'ombe wa porini, viboko, paa na farasi mwitu pia yalipatikana kwenye eneo ambako vifaa vya kale viligunduliwa awali. Wataalamu wa masuala ya kale wanachunguza iwapo upembe huo ulioachana na fuvu na mwili ulikuwa mabaki ya ndovu aliyewindwa au ulichukuliwa na wakazi wa kale, na iwapo ulikuwa na umuhimu wowote wa kijamii au kiroho.
Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo, hapa ndipo tunatia kikomo kipindi cha leo.
Wanasema lisilobudi hubidi. Basi tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama leo.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi Dunia Wiki Hii, mimi ni Isaac Lemoka.